Ya mchezo huo.
Kuelekea katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Mtibwa Sugar dhidi ya Simba, maandalizi ya timu zote mbili yamekamilika. Majira asubuhi katika uwanja wa Jamhuri hapa mkoani Morogoro, klabu ya Simba iliweza kufanya mazoezi yake ya mwisho kuelekea katika mchezo wao wa ugenini dhidi ya Mtibwa hapo kesho. Mara baada ya kumalizika kwa mazoezi hayo, Sports X wa Clouds FM ikazungumza na kocha mkuu wa kikosi cha Simba Sven Vandenbroeck kuhusiana na kikosi chao cha Simba mpaka hivi sasa kipo katika hali gani kuelekea katika mchezo wa kesho.
Yes, there are two things. Of course, everyone knows that we had a negative result 2 days ago. We traveled yesterday in bus, so the focus is on mental recovery, so they feel good again, they feel confident again. So we put a lot of time in talking one by one, individual, sometimes with two, sometimes with three. We try to install confidence in front of the or on the pitch by playing. That's our preparation. Of course, everyone sleeps in another bed, in another hotel. So it's also the sleep comfort changes. So we try to put everyone in as much as comfort as we can.
Last game you can lose against JKT Tanzania. Tomorrow we play against Mtibwa Sugar. So which new thing Simba for tomorrow?
Maybe there is no new things. That's not now to talk about. That's a choice we will make, but I don't think many things will change. Maybe nothing will change. The only thing that changes is that we play on a different pitch in another city, and that we see that the result is different than what it was 2 days ago. I don't think there is an excuse. So pitch, weather, rain, sun, whatever, referees, there is no excuse tomorrow. There is only we, and we are responsible. We have to show a better image than we did 2 days ago, and it's our task to make a positive result.
Hata hivyo pia tukazungumza na kocha mkuu wa kikosi cha Mtibwa Sugar Zuberi Katwila kuhusiana na maandalizi yao kama wenyeji wa mchezo huu, jinsi walivyojipanga na wanaingia na tahadhari ipi katika mchezo wa kesho dhidi ya Simba, lakini pia wanaotumia vipi uwanja nyumbani kupata matokeo.
Nafikiri maandalizi tulishajiandaa kwa sababu mchezo tulikuwa tunajua kuna time, ulikuwa unacheza siku moja, siku moja mnasafiri, mnaenda siku ya tatu yake mnacheza tena. Kwa hiyo maandalizi nafikiri makubwa tulishajiandaa kwa maana ya michezo ya mfululizo kama hii. Kwa hiyo mchezo wa Simba ukiwemo na kesho nafikiri umefikia muda wake. Kwa hiyo timu tulishajiandaa vizuri na tuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Mnacheza nyumbani tena, mchezo uliopita mlipoteza dhidi ya Lipuli, mnaingia na tahadhari ipi?
Kikubwa huu ni mwendelezo wa ligi kwa maana toka tumetoka Mapinduzi tulikuwa tujapata matokeo mazuri ambayo kuwa yangetoka vizuri katika ligi, lakini kesho ni mchezo na Simba na wenyewe ni mchezo wa ligi. Kwa hiyo tuko vizuri na tumejiandaa katika kutafuta pointi tatu muhimu za nyumbani.
Hao ni makocha wa timu zote mbili, ambapo kesho timu zao zitashuka dimbani katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na timu zote mbili zilipoteza katika michezo yao iliyopita. Nini ambacho kitatokea kesho katika uwanja wa Jamhuri hapa mkoani Morogoro? Tusubiri dakika 90 za siku ya kesho. Kutoka mji Kasoro Bahari, mimi ni Peter Andrew wa Clouds.
Asante Peter Andrew kutoka hapa Morogoro. Lakini michezo mingine ya kesho, Biashara United wao watakuwa nyumbani kwenye uwanja wa Karume pale Musoma kucheza na Mbao FC, wakati Kagera Sugar wao watawakaribisha Lions.
Baada ya kukubali kifungo cha kipigo cha bao 1-0. Lakini kwa upande wa klabu ya soka ya Yanga leo itakuwa na kazi nyingine uwanja wa Taifa Dar es Salaam saa 1 usiku kucheza na Mbeya City. Mchezo mwingine utarindima kati ya Azam dhidi ya Mbao. Lakini pia Singida United watakuwa wakicheza dhidi ya Namungo kutoka mkoani Lindi. Kumbuka mchezo uliopita Singida United walipoteana, si ndivyo? Walipoteza dhidi ya Kagera Sugar, sawa eh?
Sugar.
Lakini pia kutakuwa na mchezo kati ya Lipuli ya Iringa dhidi ya Mafande wa JKT Tanzania ambao wana motivation ndio ya matokeo dhidi ya Simba, na Mwadui ambao tayari wamesharejea nyumbani mkoani Shinyanga watakabili Ndanda waliofunga safari kutoka mkoani Mtwara, sivyo bwana? Na mjini Musoma Mara tunafahamu kabisa kwamba patakuwa na mchezo kati ya Biashara United dhidi ya Mbao. Na ikumbuka Biashara walishinda kufukuta ugenini katika mchezo uliopita kutoka kufuatia kupata sare dhidi ya Kagera Sugar, sawa eh?
Singida United yeye sare na Mwadui 2-2.
Na Mwadui 2-2 exact, sawa eh?
Yes.
Kwa hiyo ni mchezo, lakini pia Mafande Shooting watakuwa nyumbani kucheza dhidi ya Tanzania Prisons, mchezo ambao utapigwa kesho. Kagera watakuwa Kaitaba kucheza dhidi ya Alliance. Kwa hiyo ni michezo, ratiba ya michezo hapo kesho. Macho na masikio kwa pamoja kesho itakuwa ni kule Morogoro na Dar es Salaam. Farasi hawa wameteka hisia za mashabiki wengi wa soka wale Mtiga na Mkija.
Yaani kwa namna mwenendo wao kutazama hivi sasa.
Yeah.
Mechi nzuri sana kutazama kesho, lakini pia ni mechi ambazo zina tahadhari pia kwa baadhi ya makocha.
Yes, zote nzuri. Zote nzuri actually, lakini kiuzani unaona kwamba Mtibwa dhidi ya Simba Sports inaweza ikawa na ukubwa wa aina yake kutokana na uwezo wa Mtibwa wa siku zote kabla ya kufikia wakati uliopo. Ukiangalia trend yake ya matokeo hapo mwishoni toka ametoka Zanzibar si mazuri sana, lakini tunapokuja kwa maana timu kongwe, timu shindani, bado unaona mechi ile ina ukubwa sana. Lakini ukija ukirejea ya Young Africans pia inakutana na klabu kubwa kwa maana Young Africans dhidi ya Mbeya City. Mbeya City ana takriban miaka 5 kama si 6 sasa kwenye ligi kuu, ndio anazidi kutambulisha ufalme wake, lakini anakuja kukutana na Young Africans akiwa hayupo vizuri, pamoja na ukweli kwamba mchezo wa mwisho ilikuwa ni dabi ya Mbeya iliyochezwa kule Dodoma na aliweza kupata matokeo, lakini trend yake ya ujumla ya kimatokeo katika miaka ya karibuni, nafasi yake bado inapunguza bashasha ya kiasi fulani ukifananisha na mchezo wa Morogoro.
Dodoma naam.
Sasa mchezo wa Morogoro pia utakuwa na kisasi ndani yake, kwa maana ya kwamba Simba atakuwa na callback kilichotokea kule Zanzibar katika mechi ya fainali, mechi ya mwisho ambayo ilikuwa na maamuzi moja kwa moja. Kwa hiyo wataonekana, naamini kabisa itakuwa na kila timu kwanza itahitaji kutengeneza heshima, wakati Mtibwa ikihitaji kuonesha kwamba Simba ni vibonde wetu kwa rekodi ya kuwafunga mara ya mwisho na kutafuta ushindi kesho. Simba tutataka kuwakumbusha watu kwamba tulifungwa kibahati mbaya kwenye tournaments tofauti. Kwa hiyo kwenye ligi kuu tunawania pointi 3 muhimu. Kwa hiyo nazitazama mechi zote mbili, naona ni kubwa na zina ushindani.
Kwa upande wa Simba Ibra,
Yeah.
kocha Zeni akiwa under pressure hivi sasa, nafikiri inaweza kuwa ni turning point kwa sababu unajua kumekuwa na maneno mengi sana mara baada ya matokeo ya mchezo uliopita, lakini yeye amesema kwamba kesho hakuna cha kufikiria masuala ya ulinzi, hakuna sijui masuala ya wachezaji wanakosekana kwa sababu Mzamiru ameachwa pamoja na Shete.
Mchezo uliopita. Narudisha.
Bado ni injury tangu wacheze ile dabi ya Kariakoo au dabi ya Ilala wanaita yenyewe, wanakosekana, lakini anasema kesho hakuna excuse, wanapaswa kupata matokeo ili warejee kwenye winning mentality yao.
Inaweza ikawa ni kwa mara ya pili tunazungumza kwenye engo ya turning point ya Simba, kwa sababu baada ya michuano ya Mapinduzi wakati waelekea kule kanda ya Ziwa, pia ilizungumzwa hivyo hivyo, kwa sababu baada ya performance ya Mapinduzi ambayo kwa kipindi kile haikuwapendeza hasa viongozi wa timu, kwa maana kwamba kama kwa vizuri Mohamed Dewji alitweet, lakini pia hata kwa upande wa Haji Manara, lakini this time around imeonekana ni kwa mashabiki wao wakiwa bado zaidi kutofurahishwa ya timu jana namna ambavyo ilivyo na kuzungumza na kelele sio wao wamezipiga mara baada ya mchezo wao dhidi ya JKT Tanzania, lakini hata nyuma kuna game dhidi ya Polisi, game dhidi ya Namungo, walionekana kutoridhishwa na namna ambavyo timu inacheza, kwa maana kwenye eneo la performance wise jinsi ilivyo. Sasa kesho ni game kubwa dhidi ya Mtibwa Sugar. Simba wao na eneo kubwa sana la kuweza kupambana kama ambavyo kocha amezungumza kwamba hakuna cha kupoteza kutokana na pressure kubwa ambayo ipo nyuma yao, hasa ya mashabiki, ambapo mashinikizo yamekuwa ni mengi. Tumesikia eneo la mashabiki wakisema kocha anaonekana uwezo wake ni mdogo, tangu aingia kuna kitu ambacho ameweza kukiongeza na timu labda kuonekana kuwa bora tofauti na kipindi ambacho alikuwepo kocha Patrick Aussems. Wakati huo huo amenukuliwa Crescentius Magori ambaye yupo pia kwenye bodi upande wa mwekezaji, ambaye pia kama mshauri, lakini pia vile vile aliwahi kuwa CEO wa kikosi cha Simba, yeye akiamini ni eneo la wachezaji ndio sababu ya timu kutoperform vizuri.
Kama mshauri, yeye ni mshauri. Naam.
Kwa hiyo pressure ipo maeneo yote yote. Kwamba kocha ana pressure, lakini pia wachezaji wana pressure. Lakini unaenda kwenye game ambayo ni kubwa dhidi ya Mtibwa Sugar. On paper, currently performance ya Mtibwa haijawa bora sana, kwa sababu tangu kutoka na Mapinduzi wamecheza game 5, wamefungwa game 4, wameshinda au wametoka sare mchezo moja dhidi ya Azam, wamefungwa na Lipuli, wamefungwa na Ruvu Shooting, wamefungwa na Yanga pia, lakini nyuma kabla game yao ya Azam walifungwa na KMC.
Yeah. Yeah.
Ukiangalia aina ya timu ambazo ziliwafunga Mtibwa, unaweza kusema kwamba kama kuna kitu kina miss kwenye kikosi cha Mtibwa, labda ni ule serious au ni ile homa baada ya Mapinduzi kidogo kama huwa wanayumba, na aina ya squad ambayo wanayo na matatizo ambayo yamekuwa yanazungumzwa kwa Simba, unaweza ukategemea itakuwa ni game ngumu kwa Simba kwa matatizo ambayo yamekuwa yanazungumzwa. Leo kauli kubwa imekuwa inazungumzwa eneo la umri. Sasa flexibility ambayo tunaamini wachezaji wengi wa Mtibwa wanayo, tunazungumza watu kama wakina Shomari Kibwana kwenye defense, ndio Mohamed Isa kwa upande wa Baba Ubaya, ubora aliokuwa nao, ukiangalia watu kama wakina Muhesa, wakina Chanongo, sawa bwana.
Yes. Yeah, baba baya.
Ukimwangalia Ali Makarani kwenye midfield,
Mdogo. Yes, pale sasa anacheza Dickson Job bwana mdogo yule pamoja na pana na Ponera kwanza.
na Titi kwenye midfield na Kasim Ponela kwa center back.
Yes, hapo kwenye center back yes, viungo.
Alafu kuna Humud, Kuna Ali Makarani kwenye eneo la midfield. Ni watu ambao wanaweza wakawa na threat kubwa sana kwa upande wa Simba, hasa eneo la fiziki ambalo limekuwa linatajwa, lakini pia uchovu kwa wachezaji ambao wamekuwa nao wameonekana wametumika sana, kwa maana kwamba ile mfululizo, kwa hiyo utimamu wa mwili kidogo kama imekuwa ni issue.
Issue ya.
Na tukumbuke kwamba matokeo mabaya ya Mtibwa ambayo wanayo, lakini Mtibwa dhidi ya Simba, Mtibwa dhidi ya Yanga, ni kama wachezaji huwa wana turn, wanakuwa na kitu kingine cha tofauti, ile fighting spirit huwa inaongezeka, na hasa ukizingatia kuna baadhi ya wachezaji ambao wanakuwa wameshapita kwenye hivi vilabu.
Yeah.
Kwa hiyo pindi wanapokutana navyo kuna point ambayo wanataka kuprove. Kwa hiyo itakuwa ni tough game naamini, hasa Mtibwa na records mbele ya timu kama Simba mara zote ambapo wanakuwa wanakutana. Lakini kwa upande wa Simba pressure naweza nikasema sio kwa kocha peke yake, bali mpaka kwa wachezaji.
Kwa wachezaji.
Na wachezaji mara ya pili ile Mapinduzi wanavurudi kule Mwanza, wao ndio walikuwa na kazi ya kuonyesha kitu.
Yeah.
Tena safari hii wao waonekana pia wana kazi ya kuweza kuonyesha, japokuwa pia kocha Sven ana pressure.
Okay, leo Aristica Cioaba mwalimu anakwenda kwenye mchezo wa kesho akiwa
Yes.
Kocha bora wa mwezi Januari.
kocha wa mwezi Januari, tuzo ile, tuzo ya kocha bora inaweza ikawa ni kitu kingine cha ziada kumwanzishia mwendo, ingawa tayari kwenye mwezi unaofuata ambao uliofuata amepata sare nafikiri michezo miwili mfululizo
Tuzo. Anapata sare moja na Mtibwa akiwa ameshinda 3.
na Mtibwa. Unasema kwa tuseme tukianza kwa sababu kwenye mwezi Februari.
Mwezi Februari.
Okay.
Yeah.
Yes, alipata majuzi na Tanzania Prison iliyokuja jioni kabisa, ilikuja usiku.
Naam.
Yes. Yeah. Yeah, kwa maana kwamba yeye Cioaba hana shaka kwenye utendaji wake. Niliwahi kukuambia kwa ukachero wangu juu ya tafiti ya mambo ya football, yupo mtu ananirecognize kwamba toka amekuwa katika maisha ya Azam amekuwa akifanya kazi na walimu kadha wa nje, lakini kwake yeye super alikuwa ni Cioaba, na maana yake pia ndio aliyoteuliwa na wachezaji katika kurejea kwake ndani ya klabu baada ya kuja kina Hansa kina nani. Mwisho wa siku wachezaji walikuwa na mapendekezo kwamba turudisheni mwalimu huyu, ndio kitu ambacho kinaenda kufanyika kuendelea ndani ya klabu.
Naam.
Kwa hiyo yani kiufundi yuko bora sana na ametengeneza kama familia ya Azam.
Yeah, yuko bora sana.
Ndio maana wachezaji wake umeona kila anayepata nafasi anajaribu kuonesha kitu, kwa maana ushindani wa namba upo, hakuna mtu ambaye ana dominate namba ile moja kwa moja kama baadhi ya vilabu ambavyo tunaona.
Yeah. Kabisa.
Kuna klabu inashindwa kupata performance nzuri kwa sababu mchezaji ana claim kwamba mimi nina nafasi ya kudumu. Unapokuwa na nafasi ya kudumu unaathiri, yani hauongezi haujiongezi wewe mwenyewe kwenye kujituma zaidi, kwa sababu unajua piga garagaza huwa kwamba kama nitakosekana mchezo mmoja, mchezo wa pili nimo, yani ndivyo vitu vilivyo.
Ndivyo ilivyo.
Lakini yeye sasa hapo kikubwa zaidi na kwenda kuangalia katika watu watatu waliowashinda yeye, watu wawili wengine aliowashinda yeye atakuwa na malale 50. Yes, ambayo pia alikuwa katika shortlist. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza kuangalia kwa maana ya kiwango cha walimu wale akapata matokeo moja kwa moja kwamba pamoja na ubora huyu wa kitakwimu, kwa sababu amehusisha michezo mitatu au minne nyuma, lakini kwenye performance wise ya mechi ya leo ikoje.
Yeah, hiyo. Yeah.
Kwa hiyo pia na mechi ngumu, na mwalimu upande wa pili naye ana mbinu ambazo anaweza kubato naye.
Hii ni Kipenga ya EA Radio. Tukirejea hapa bado tunaendelea kuangazia taarifa za michezo hapa nyumbani katika ndani ya gridi ya taifa. Nipo na Ibrahim Kasuga na Tiga na Ukinja. Naitwa David Kampisa. Facebook.com/EA Radio, tupia maoni yako huko. Tutayasoma.